Tuko tayari wajumbe wako kukaa hapa kusubiri hata tukibreak kidogo, wajumbe wa halmashauri kuu kwa kufata taratibu zote za kikatiba wakajadili, watuletee jina moja kwa Tanzania bara na jina moja kwa Zanzibar. Watuletee hayo majina ili mkutano huu uweze kupitisha maazimio hayo.
Katika ulingo wa siasa za Tanzania, jina la Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani limeanza kung'ara kama nyota inayoangaza katika giza. Ni binti kijana mwenye umri wa miaka 28 aliyezaliwa mwaka 1996 ambaye kwa sasa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha vijana, lakini pia ni mwanasheria. Mbali na hilo, Ngwasi pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Wiki hii akiwa katika mkutano wa CCM uliohudhuriwa na wajumbe zaidi ya 1900 mjini Dodoma, Ngwasi binti mdogo ameonyesha uwezo wa kipekee wa kushawishi kwa hoja madhubuti alipofanikiwa kuhamasisha wajumbe wote kupitisha azimio la kumteua Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais kupitia chama hicho. Azimio hilo pia lilibadilisha ratiba ya mkutano huo na kuidhinisha Dr. Hussein Mwinyi wa Zanzibar kuwa mgombea pekee wa urais kupitia CCM. Na hiyo Ngwasi au wengi wakimuita Mwasi ni alama ya mabadiliko ya kizazi, kiongozi mwenye upeo wa mbali na anayejua anachokifanya akiwa bado ni kijana mdogo. Unaweza ukamtazama na kusikiliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Na mimi nianze kuungana na wajumbe wenzangu waliotangulia kukupongeza sana wewe na Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa utekelezaji mzuri na mkubwa sana wa ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 kwa kiwango kilichotukuka. Tunawapongeza sana. Kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba tu kuuliza swali moja kwa wajumbe wetu wa kamati kuu, lakini mahususi kabisa kwa wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Na hili naliuliza kwa unyenyekevu mkubwa mimi kama kijana wenu. Watanzania wamezungumza, wana CCM wamezungumza, lakini hata wajumbe waliotangulia wamezungumza. Na tuyasemi haya kwa sababu ya uchawa, hatuyasemi haya kwa sababu tunataka tujioneshe mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunayasema kwa sababu kila mmoja wetu na huko tulikotoka ameguswa na kazi nzuri zilizotukuka zilizofanyika Tanzania bara na Zanzibar kwa miaka hii minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni lugha gani hasa wana CCM au wa Tanzania au wajumbe wa mkutano huu wazungumze ili kuweza kuwashawishi wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12B wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya pili na ya tano zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba tungeweza kuchukua mamlaka yetu kama wajumbe wa mkutano huu mkuu, wewe ukiwa mwenyekiti wetu, kuweza kuchukua maamuzi na kupitisha maazimio hayo, lakini tunawaomba sasa wajumbe wetu wa halmashauri kuu watekeleze majukumu yao chini ya hiyo ibara 103 ibara ndogo ya 12B ya kutuletea majina yasiyopungua matatu. Na mimi niwakumbushe tu wajumbe wa halmashauri kuu, jina moja halivunji katiba hiyo, jina moja ni chini ya matatu, kwa liko ndani kabisa ya ibara hiyo ya 102 ibara ndogo ya 12B. Tunawaomba kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika mkutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu umeandaliwa ukaandalika. Wajumbe unavyotuona hapa tumefurahi, tuna raha na tunakuombea siha njema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wasanii wako wengi sana huko nje wanatakiwa kuperform. Sisi tuko tayari wajumbe wako kukaa hapa kusubiri hata tukibreak kidogo, wajumbe wa halmashauri kuu kwa kufata taratibu zote za kikatiba wakajadili, watuletee jina moja kwa Tanzania bara na jina moja kwa Zanzibar. Watuletee hayo majina Ili mkutano huu uweze kupitisha maazimio hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba wajumbe wenzangu waniunge mkono ili tupate break kidogo. Wajumbe tuko timamu, tusubiri hapa, tuendelee kutumbuizwa, kucheza na kuimba. Mkutano umeandaliwa vizuri, tuko imara. Wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wakajadiliane kulingana na vifungu vya katiba ili watuletee jina tuweze kumaliza kazi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zege hailali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto. Tunaomba tumalize kazi hii leo hapa. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tumeona kazi nzuri mnayofanya, tunaomba uturuhusu sasa ili tupate break kidogo. Kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, vikao hivyo muhimu vikakaliwe, watuletee majina hayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndugu wajumbe tutulie. Ndugu wajumbe tutulie. Nilipoona Ngwasi ni mwanamke, nilijua atazungumza nishati safi ya kupikia, ataomba majiko ya gesi kwa mama ntilie, sijajua, lakini alivyosimama nikamjua, kumbe huyu ni mbunge, kumbe si mbunge, ni mbunge kutoka Mwanza.
Uteuzi wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar tarehe 19 Januari 2025. Kwa kuwa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 ibara ya 100 kifungu kidogo cha pili inaeleza kwamba mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa tuliokutana leo tarehe 19 Januari 2025 jijini Dodoma kwa kikao maalum kilichohudhuriwa na wajumbe 1924, kwa pamoja tunaazimia kama ifuatavyo. Moja, kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tumeazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM. Naomba nirudie. Waheshimiwa wajumbe, naomba nirudie. Kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tunaazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunaiagiza Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa nayo kwa upande wake na kwa kuzingatia ibara ya 103 kifungu kidogo cha 12b kutekeleza jukumu lake hilo leo tarehe 19 Januari mwaka 2025. Azimio la pili. Kwa kuwa chini ya ibara ya 103c ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ndicho kikao chenye madaraka ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo. Naomba nirudie hapo. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Naomba kuwasilisha. CCM oye!
Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Mwinyi, CCM oye!
CCM oye! Okay. CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, azimio limesomwa na mmelisikia. Sasa ni wahoji kama ndilo azimio mlilotaka lisomwe. Na haya, tusikilizane. Baada ya kulithibitisha na mnalikubali kwamba ni azimio la mkutano mkuu huu maalum. Haya, tuone uhalalisho hebu. Haya, asante sana, asante sana. Nawashukuru ndugu wajumbe, tunawashukuru sana. Haya, swali la pili. Yule ambaye hayuko pamoja na azimio hili. Hakuna. Aya, asanteni sana. Sasa agizo hili sasa ni rasmi na tumeagizwa Halmashauri Kuu ya Taifa tukakae tufanye kazi yetu ya kuthibitisha jina la mgombea kwa upande wa Zanzibar. Sasa kwa sababu waajiri wetu mmetuambia leo leo, tutakaa leo leo. Sasa niombe wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa tukakutane kule nyumbani kwetu makao makuu, na waliobaki ambao sio wajumbe, basi nimeambiwa chakula kiko tayari, mnaweza mkaendelea kupata lunch wakati wajumbe wa halmashauri kuu tunakwenda kufanya kazi mliotuagiza. Tukamenyeke. Aya, asante. Tunaambiwa tukamenyeke, wengine wale tuliomba wenyewe, si ndio? Basi kikao kinaahirishwa mpaka
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.